Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Katika Jumapili, Dominika ya tatu, ni Dominika tunasema ni Dominika ya furaha, na ujumbe na wazo kuu katika Dominika hii ni kualika watu wafurahi katika Bwana. Furahini katika Bwana. Haki tukiangalia somo la kwanza toka kitabu cha Nabii Zefania, anawaambia Waisraeli, piga kelele he binti Sayuni, imba nyimbo za furaha, furahi katika Bwana, kwa maana Bwana yu katikati yako, yu katikati yako hapo ulipo Bwana yupo. Lakini pia hukumu, ile hukumu uliyokuwa umewekewa, hukumu ya huzuni imeondolewa kwa sababu Bwana yupo katikati yako. Zile hofu zako zote ambazo ulikuwa nazo zimeondolewa pia kwa sababu Bwana yuko katikati yako. Furahini katika Bwana ndo ujumbe wa Dominika ya furaha, Dominika ya tatu ya Majilio. Sasa tukitafakari kwa makini, tunaona wazi kwamba sote tunaalikwa kufurahi katika Bwana. Ila ukiangalia somo la kwanza utakuja kuona kwamba, ila mwanangu anavyosogea hivi, utakuja kuona kwamba mwaliko ni kwamba watu wote Waisraeli wote waondokane na hofu zile ambazo zinawafanya wao wasifurahi. Ni kweli, ni kweli kabisa kwamba kila binadamu anazo hofu, na hofu zipo kadiri ya watu waliofanya utafiti mbalimbali wamegundua kwamba kuna hofu, watu wanaogopa vitu karibia sita. Cha kwanza, watu wengi wanaogopa umaskini. Cha pili, watu wengi wanaogopa au watu wengi tunaogopa maneno mabaya, kusemwa semwa vibaya, kuwa criticized. Cha tatu, watu wengi tunaogopa magonjwa. Cha nne, watu wengi tunaogopa ile hali ya kuzeeka. Kuzeeka kunaogopwa. Lakini cha tano, kifo pia kinaogopwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo binadamu anaogopa au sisi kwa ujumla tunaogopa. Kwa hiyo tunavyokuwa tunaambiwa kwamba furahini katika Bwana, ondoeni hofu zenu, maana yake nini? Tunafurahi kwa sababu tukiwa na Mungu haya mambo yote hatutayaogopa. Kama ni huzuni, kama ni umaskini, hatuwezi kuogopa kwa sababu tunaye Bwana, tunaamini Bwana ndiye mchungaji wetu, hatapungukiwa na kitu. Kwa hiyo masuala ya umaskini hatuogopi. Na kama ni ugonjwa, hatuogopi magonjwa kwa sababu Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Kwa hiyo hatuna hofu yoyote, hatuogopi kwa sababu Bwana yupo katikati yetu. Somo la pili, Paulo anasema, anawaambia Wafilipi, furahini katika Bwana. Maana yake nini? Kwamba madhaifu yao yote na nguvu zao zote, mafanikio yao yote, yote wayaweke katika Bwana, wapate furaha kwa sababu yote wayaone yametokana na Bwana. Ndio maana ya kufurahi katika Bwana. Na anaambiwa mfurahi katika Bwana ila muwe wapole. Maana yake nini? Mnaweza mkafurahi, mkajibusti, mkaonekana mpo juu, mkawadharau wale wote ambao wanaonekana kama hawajafanikiwa, wale wote ambao wanaonekana waovu, mkawadharau. Muwe wapole kwao, mwahurumie kwa sababu ya hali yao kosefu. Lakini pia msiwe na wasiwasi. Maana swala la kuwa na wasiwasi ni kinyume kabisa na kufurahi katika Bwana. Mtu anayefurahi katika Bwana, pamoja na kwamba ana madhaifu, pamoja na kwamba ana nguvu, bado anafurahi kwa sababu anajua amejishikamanisha na Mungu wake. Sasa Paulo anaposema kwamba msiwe na wasiwasi, maana yake nini? Kwamba nyie katika akili zenu umweke Mungu kwanza, mtafute ufalme wa Mungu kwanza, na mambo yote yale ambayo yanawapatia wasiwasi yaje baadaye. Ndio maana kuambiwa msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo unaweza ukasimama na Mungu, lakini pia magonjwa yakawa pembeni. Usiwe na wasiwasi kwa sababu wewe akili yako umeelekeza kwa Mungu, sio kwa magonjwa. Unaweza ukasimama na Mungu lakini bado na matatizo ya umaskini na matatizo ya mafarakano katika familia, lakini wewe mawazo yako umeelekeza kwa Mungu, kwa hiyo hauna wasiwasi. Unaona Bwana? Ndio maana Yesu Kristo kwa kuzingatia hili anatuambia Mathayo sura ya 6 haya sura ya 6:33, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mambo yote mengine mtajaziwa kwa ziada. Maana yake nini? Yale mambo ambayo yanawapatia wasiwasi yote mtajaziwa kwa ziada. Mtajaziwa kwa ziada. Sasa hilo ni somo la pili. Lakini somo la pili kuna kitu cha msingi cha kuzingatia ambacho lazima kitusaidie sisi kufurahi katika Bwana. Ni kitu gani hicho? Ni hiki kwamba Paulo anaongea ile amani inayopita uelewa wa binadamu.
Kwamba mtu yeyote anayefurahi katika Bwana anapata amani ambayo inapita uelewa wa kibinadamu. Uelewa wa kibinadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii amani inayopita uelewa wa binadamu ni amani inayotokana na unyenyekevu, amani inayotokana na kuishinda nafsi yako, kushinda udhaifu wako. Hiyo ndio amani inayopita maelezo yote ya kibinadamu, maelezo yote ya kidunia. Na tukija katika Injili tunaona watu wanamuuliza Yohane Mbatizaji, tufanye nini ili tuweze kuokolewa? Watu wa kawaida wanauliza na wanapewa jibu kwamba ukitaka kuokolewa, mwenye nguo mbili ampatie mwenzake moja, na mwenye chakula cha ziada ampatie mwenzake ambaye ana njaa. Na watoza ushuru na maaskari wote wanauliza maswali yale yale. Lakini yote kwa yote, haya maswali lengo lake ni nini? Lengo lake ni kujua tufanye nini ili tufurahi, tufanye nini ili tuweze kuwa na amani katika roho zetu. Majibu yote yanayotolewa ni kwamba mrudieni Mwenyezi Mungu muweze kufurahi. Fanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu atawapatia baraka ili muweze kupata amani na furaha rohoni mwenu. Kwa hiyo katika Jumapili ya leo, Dominika ya leo, Dominika ya furaha, furahini katika Bwana. Furaha yenu ijengwe katika msingi wa maandiko matakatifu. Furaha yenu ijengwe katika maagizo ya Mwenyezi Mungu, ili hata kama mkiwa na shida yoyote mnafurahi kwa sababu mnajua shida zenu zitatatuliwa. Na hata kama mna mafanikio yote mnafurahi kwa sababu mnajua aliyo sababu ya kufurahi kwenu, sababu ya kufanikiwa kwenu ni Mungu aliyewapatia nguvu. Furahini katika Bwana. Naomba nimalize kwa kusema maneno haya ya Zaburi ya 15. E Bwana, ni nani atakayekaa hemani mwako? Ni nani atakayeishi juu ya mlima wako mtakatifu? Ni mtu aishiye bila lawama, atendaye mema daima, asemaye ukweli kutoka moyoni, asiyesengenya watu, asiyemtendea uovu rafiki yake, wala kumfitini jirani yake. Mtu ambaye anawadharau wafisadi, lakini anawaheshimu wamchao Mwenyezi Mungu. Mtu wa namna hiyo hatatikisika kamwe. Huyu ni mtu ambaye atafurahi katika maisha yake. Yesu Kristo anasema, nimekuja ili muwe na uzima, tena muwe nao tele. Lakini Yesu Kristo pia anasema kwamba nimewapatieni mafundisho haya ili furaha yangu ikamilike ndani yenu na nyinyi mpate furaha ndani yenu. Maana yake nini? Kwamba Yesu Kristo ametuita sote binadamu kwamba tufurahi katika yeye. Mafundisho yake yatusaidie katika kufurahi hapa duniani. Na mwaliko wangu wa mwisho ni kwamba tuzidi kufurahi katika Bwana, tuzidi kufurahi katika Bwana siku zote za maisha yetu. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, napenda sana kushukuru kwa yote ambayo unanisaidia katika kuboresha hii kipindi cha kutafakarisha, lakini pia napenda kushukuru wale wote ambao wana subscribe. Napenda pia kushukuru wale wote ambao wana share hii video, wanaisambaza kwa watu wengine ili waweze kusikiliza, kwa sababu kitabu cha Nabii Hosea sura ya 4 ya 6, watu wanaangamia kutokana na kukosa maarifa. Jamani, tena maarifa gani? Maarifa haya haya ya kimungu. Watu wanaangamia, watu wanakosa amani, watu wanakosa raha katika nafsi zao kwa sababu ya kukosa maarifa haya. Kwa hiyo mtu anayesambaza hizi video, hii tafakari, anasaidia watu wapate maarifa. Na uhakika wangu nionao ni kwamba Mwenyezi Mungu atabariki siku zote za maisha yetu, siku zote za maisha yake.